Wewe ndio ulomponza Nanga jana. Unamwambia AC Milan wako vizuri, akampa AC Milan.
Mimi siliona kwa nafasi ya pili pale ndio maana nikajua wako moto nikamwambia.
Yaani sasa hivi kuna wakubwa ambao ni wanazingua. Kuna AC Milan, kuna Juve. Yaani hao hata kama wanacheza na mtoto gani. Yaani kama sio sare basi wamefungwa. Yaani kushinda kwao labda msaada wa penalti. Akakusikiliza akampa AC Milan ndio hivyo. Wamemchanisha.
Basi hata akiniona ataniona kaa sijui mtu gani atakuwa
Na anakutafuta. Yaani ana hasira na wewe. Japo AC Milan ndio amemchanisha ila ana hasira na wewe akikutafuta mzee.
hasira naye kitu gani, sitaki kupaniki sana. Mtu mwenyewe akienda kubeti si anabeti kwa jelo. Jelo.
Jelo lakini ndio hela hizo.
Sasa wewe
Hela hiyo. Jelo unajua ndio jelo ila kaweka mikeka sita na maana shilingi ngapi? Elfu 3.
sasa ina maana mikeka yote sita kampa AC Milan inaita hila ile.
Yaani unaposema hizo jelo jelo kama ndogo vile.
Si mkeka mmoja?
Ngoja kutane naye. Kutane naye tuone itakuwaje.
Mtu mwenyewe ana nuksi, kashakula lini?
Oe.
Uwe.
Ah, Nanga.
Nakuaje?
Mzee Nanga.
Vipi?
Mzee Nanga
Kama kaa.
Kama kawa.
kama
Oh, taarifa za msiba si mmesikia?
Kama kaa.
msiba.
Eh.
Msiba na.
Si yule dogo juu yule Mikazi.
Ni kazi siko tulikuwa naye jana usiku.
Ah, Mikazi kanyoka.
Mikazi kanyoka.
Sababu nimekutana na Gude yule ndo akanipa ratiba zao za mazishi. Mpaka nini kesho asubuhi wanaenda kuchukua mwili wa marehemu pale hospitali. Wakishautoa pale mwili wa marehemu pale hospitali wanaupeleka nyumbani.
Da.
Nyumbani pale wanaagaaga pale. Nadhani mambo yatamalizika pale wataenda kumzika.
Yaani hivyo tu.
Ndio naishi hapo hapo.
Kwa ratiba ndio iko hivyo tu.
Gari zipo.
Sasa kuna kitu nikisahau hapo kwenye hiyo ratiba ya msiba. Kuna kitu kimoja umekisahau. Yaani wanazika tu ndio hivyo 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 hivyo.
Ah, kuhusu sare zipo, sare si wakina mama wanavaa nguo zao nyeupe zile vilemba kichwani, na wanaume kama kawaida mashati meusi, suruali nyeusi fresh, nguo nyeusi za msiba.
Ni kazi Mkristo, afu unajua Wakristo ratiba zao kidogo zinakuwa ndefu, ratiba inakuwa pana kidogo.
Na hata ile ratiba ipo kwa sababu kwaya ipo, KKT wapo pale wataimba. Kwaya ipo wataimba pale, wakishaimba ndo kutakuwa na mambo ya kuaga, magari yapo, watu wanaenda kuona zika.
Na yule ni mtu wa Moshi yule.
Kuhusu usafiri upo, ndio maana akasema magari pale yatatoka pale mapema fresh.
Na yaani unajua ratiba bado nyepesi hiyo brother. Yaani ratiba bado nyepesi. Yaani ratiba bado hajashiba hao.
Kwaya ipo pale.
Ndio watu wanaimba hiyo, watu wataimba hiyo.
Na nimesahau nini, atakuwepo mwinjilisti pale kwa ajili ya kuongoza misa. Kwa kwaya itakuwepo, mtu wa misa atakuwepo pale, mwinjilisti atatoa neno. Kwa hiyo utakuwepo na neno pale.
Nanga, hebu ikumbuke hiyo ratiba vizuri. Mbona kuna kitu umekisahau au unajitoa ufahamu?
Yaani unajua watu watakaa pale, watu wataimba, vitu vingine vitaendelea.
Matenite yapo, yale maturubai yale ya machuma. Maturubai ya machuma yapo na magari yapo ya kwenda kuzika, kwaya itakuwepo na mwinjilisti atatoa neno.
Wewe Nanga.
Ratiba fupi bwana Nanga. Ratiba fupi, ngoja sasa mwinjilisti atakuwa. Ila sasa sisi ndugu zake wa karibu tunavyokwenda pale, au watu wengine ambao wako pembeni, rafiki zake watakapokwenda pale, ina maana kuna vitu vingine pale watu wataishi vipi?
Tunaishi vipi pale?
Pale msibani mnataka muishi kwenu?
Hebu kumbuka hiyo.
Pale msibani tunaenda tu tunasikiliza nani misa yao, tunaaga mwili wa marehemu, tunapeleka makaburini basi.
Wale wanasafirisha na wale wanakaa siku nne, kuna ndugu zao wengine wanasubiri. Ile ratiba imekaaje? Ile ratiba umeisoma vizuri Nanga?
Au labda uongee na labda kuongea vizuri na wahusika wa msiba vizuri.
Kwa nini mnamaanisha nini?
Nanga vitu kama hivyo vinakuwa na win-win situation bwana.
Bwana.
Kwenye msiba?
Msiba ndio msiba, lakini pia sisi wengine tunakuwa tunaneemeka, watu wananeemeka. Mambo ya msosi vipi? Watu lazima tuneemeke pale, wale Wakristo watu wa kaskazini Moshi huko.
Jesus is Lord. Muda wote na sio msosi.
Unafikiri utakuwa kinyonge?
Wewe umeshindwa kuulizia sanda ipo, marehemu atavalishwa suti au nini, unaanza kuulizia mambo ya misosi. Wewe una kwenu? Hamna makwenu. Kwa kumbe nyinyi mmekaa hapa mnakuja kusema ratiba haijatimia, ratiba haijitoshelezi. Kwa hiyo mimi kutaja vitu vyote. Kumbe nyinyi target yenu ilikuwa kwenye msosi. Si ndio manake?
Sasa hiyo sina kuna ile kusupport, yani kama unavyosupport lazima uone uwe vizuri, huwezi ukasupport sehemu za msiba, kazi inakuwa nyingi kumbe beba mimi sasa.
Acheni tamaa hizo mbwa nyinyi. Nyinyi hapo magari yapo, swala ni kwenda kuzika tu. Sio mnauliza uliza mambo ya kula, nyinyi hamna makwenu.